Uganga ni ibada, acha kuwa mjinga.
Hamna tabu hiyo, watu wafanye sana. Uganga si ushirikina.
Kila gonjwa lina tiba yake.
Wamekuja watu wanasoma sana eti haifai,
Anakuja mtu herufi moja katika fani ya tiba hajui, alafu anakuambia huo ni ushirikina.
mpaka wachawi vibaka wanatuchezea sisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nikukaribisha kwenye kipindi hichi bora kabisa katika wasaa huu, wasaa wa kuchukua maarifa na ilmu kupitia Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu. Mwenyezi Mungu atuhifadhie shekhe wetu huyu. Nikukaribishe kwenye wasaa huu. Leo tuna kipindi kimoja muhimu sana kabisa. Leo tumekusudia tuzungumze kitu ambacho hakika kinafikirisha sana. Unajua, nikwambie kabla sijakaribisha shekhe na hata kuanza kumsalimia ili kumkaribisha rasmi kwenye kipindi, leo nataka utulie, tukae katika discussion maalum, tutafakari kitu ambacho kinavuruga umma, na bila shaka baada tu ya kuanza kipindi chetu rasmi utafahamu ni kitu gani. Naomba sasa, baada ya kuandaa, langu jina ni Sheikh Dr. Sabas El Kubra Adishti. Niko hapa kwa ajili ya kuendesha kipindi hichi pamoja na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu, na naomba sasa nimsalimie na kisha baadaye tuende rasmi katika kipindi chetu hichi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Sayyid, bila shaka mtazamaji yupo hadhir na anapenda akusikilize leo jambo gani ambalo tunakwenda kulifafanua.
Tayib. Sah. Sah, sah.
Mimi nikwambie tu kwamba nakuibia siri. Kumekuwa na tabia moja ya ajabu sana kwa watu ambao ni wakurupukaji katika dini. Wamekuwa wanaleta tabu katika umma kwa sababu kumekuwa na mseto wa ajabu kabisa baina ya utofautisho, yani watu kutofautisha baina ya shirki, lakini pia uchawi, lakini pia uganga. Yani uganga ni nini, shirki ni nini, uchawi ni nini? Lakini hata ukiangalia vitu hivi vimekuwa vinawekwa sehemu moja, kwamba mtu anashangaa kitu hichi, hata vitu hivi, namna ya matumizi ya vitu imekuwa ni tuhuma tu kwamba kitu fulani kifanyika basi hichi akifai, hichi ni uchawi, hichi ni sihiri. Utofauti wa sihiri ni nini, uchawi ni nini, lakini pia mashetani, lakini pia huku kwenye usala mazima haya sasa kutofautisha baina ya shirki sasa na uchawi, shirki na tiba, ambayo katika usahihi watu wanatakiwa kufikia sehemu sasa wafahamu kwamba nini hasa, kwa sababu hapo watu wanajikuta wanaharibiwa mambo yao, wanaharibiwa fikra zao, na wanajikuta watu hawaelewi nini ndio nini wafanye. Leo kipindi hichi tunataka tuangaze, je, unaposikia shirki, hichi kitu shirki hakifai, ni kitu gani? Kila kitu tu ambacho kimekaa katika mazingira mtu hakipendi, mtu hataki, ni shirki. Leo tutafahamu hapa. Naona uchawi ni nini? Maana kuna vitu vingine vinapewa sifa ya uchawi hata visivyohusika katika hali ya uchawi. Naomba tuende moja kwa moja Sheikh Yusuf Diwan, tunaanzia hapo. Sheikh, watu wanachanganyikiwa, watu wanachanganywa.
Tayib. Sah.
Kila mtu anapokuwa pengine ana shida zake, anaumwa au ana haja, anahitaji aende kwa mahala akasaidiwe, aidha kufanyiwa visomo, dua au kutibiwa kwa namna yote ile.
Sah.
Kumekuwa na kelele za kuonekana kwamba kila anayekwenda kwa shekhe kufanyiwa huduma hizi basi ni shirki tu. Lakini pia kuna vitu ambavyo pengine wanaelekezwa vya kitaalamu, vya kimaarifa, kafanye hichi, katumie hichi, basi kila anachoelekezwa mtu akatumie hichi akafanya hichi, kimekuwa kinaonekana kile ni shirki, haifai.
Sah.
Hii shekhe, tunataka tuanze hapo.
Sah.
Tunawaambiaje watazamaji wetu katika hili?
Naam, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ad-Dishti,
Naam Sayyid, naam.
ni kweli kabisa katika haya unayoyasema. Watu wengi sana al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ad-Dishti wanachanganyikiwa sana, na hasa katika hili suala, yani vinapachikwa vitu katika ushirikina ambavyo havihusiki kabisa katika ushirikina.
Naam Sayyid.
Vinapachikwa vitu katika uchawi ambapo havihusiki kabisa katika uchawi.
Naam.
Lakini wakati mwingine vinapachikwa vitu katika ukuhani ambavyo havimo kabisa, na vingine vinapachikwa katika nyota na ambavyo havimo kabisa katika ilmu ya nyota, katika hali za namna hiyo.
Nyota.
Sasa watu wanachanganyikiwa, hawajui kweli ni ipi, hawajui uongo ni upi.
Allahu akbar. Ni upi?
Hili ni tatizo kubwa ambalo watu wamekuwa nalo hivi sasa.
Naam.
Lakini kabla sijaanza kueleza kwa ufasaha dhidi ya haya, napenda nieleze hivi. Kuna kundi la watu ambao watu hao wamepandikizwa katika dini tukufu ya Kiislamu, na hawa wakapewa semina ya kuhakikisha wanawavuruga vuruga Waislamu, wanawachanganya changanya Waislamu, na ikiwezekana hata ile imani yenyewe ya dini kuivuruga kabisa isiwepo katika hali za namna hiyo.
Naam. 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 Sahihi.
Kwa hiyo lile genge au ili kundi lilipochomekwa katika Uislamu, ndio mabalaa haya jinsi unavyoyaona. Mtu mmoja aliwahi kunifata mimi akaniambia, shekhe, imefikia wakati sasa hatujui tunapopata matatizo twende kwa nani atusaidie, kwa sababu kila yule ambaye tunapokwenda kwake tunakuja kuona katika mitandao anaradiwa, huyo ni mshirikina.
Naam.
Sasa hatujui sasa ni kwa nani tumwendee. Wote ambao tunawaendea tunaambiwa ni washirikina. Lakini huyu bwana ananiambia, mimi nimekaa nimetazama sana, nikabaini kuna vitu viwili mpaka vitatu ambavyo vinavyojitokeza, na ananiambia hivyo.
Naam.
Anasema kitu cha kwanza nilichobaini ni kwamba hawa wanaosema ya kwamba ni ushirikina hawana hata chembe fani ya ilmu ya tiba. Kwa kutokuwa na fani ya ilmu ya tiba, wanaweza wakajisemea wanachohisi kusema. Yule bwana ananiambia hivyo. Lakini jambo la pili anasema nililolibaini kwa watu hao ni husda na chuki, kwa sababu wao tiba hawaijui. Sasa wanatengeneza hasadi kwa wenye kuijua hiyo tiba yenyewe.
Sahihi. Sahihi.
Lakini jambo la tatu akasema katika kile ambacho nilichokichunguza kwao, wanapenda mazuri yote yawe yao. Kwa hali hiyo sasa ndio inapelekea kwamba kila mtu ataitwa mshirikina, kila jambo litaitwa shirki, lakini kila yani sababu ni hizo, kwamba anaita hivyo kwa kuwa hana ilmu nalo, anaita hivyo kwa sababu hasadi zimemtawala, anaita hivyo kwa sababu katika mazingira hayo, anaita hivyo kwa sababu tu yeye mwenyewe mtu huyu hana anachojua katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari sana, ni jambo ambalo nimeliona leo.
Sana. Naam. Naam.
Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, haijulikani shirki ni nini.
Naam ya Allah.
Yaani ukimwambia mtu shirki ni nini, atakwambia ni kuchukua nazi mathalan, ikaandikwa ile nazi, kisha baada ya hapo ikaenda ikavunjwa njia panda. Huo ndio ushirikina mbaya sana, ushirikina mbaya. Muulize swali, inshallah, umesema huu ni nini? Ni ushirikina. Naomba aya au naomba hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inayosema man kataba narajila fakasaraha fi qara'ati tariqa faqad ashraka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muulize mtu, naomba hadithi inayosema au aya inayosema atakayeandika nazi kisha akaenda nayo njia panda akaipasua hiyo nazi, hapo amefanya ushirikina. Hupati aya, haupati hadithi, bali utapata maneno yake mwenyewe msemaji na fikra zake ndio anatuhumia hiyo katika hali za namna hiyo. Sasa unajiuliza, huyu anayetuhumu hivi yeye ni nani katika dini? Kawa na uwezo gani wa kuhalalisha kitu katika dini, na kawa na uwezo gani wa kuharamisha kitu katika dini?
Hapo ndo panaposhangaza sasa.
Ndio hatari kubwa. Sasa anakuja mtu anakuletea ya kichwani kwake, alafu anayapandikiza ye mwenyewe hayo ya kichwani kwake, alafu anatolea hukumu, huu ni ushirikina. Na wewe unabeba maneno ya mtu mwenyewe ambaye sio mtume, sio Mungu huyo aliyosema maneno haya, na wewe unabeba hii ni shirki tu, shirki shirki. Kwa nini? Kwa sababu umemezeshwa yale waliomezeshwa wao na Mayahudi wao. Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hili ni kitu ambacho nilichokiona al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ad-Dishti, ni kitu ambacho nimekiona ya kwamba Watu wengi wanapandikizwa visivyo kuwepo, na ni kwa sababu wanatumia tekniki hii kwa kuwa wanajua watu wengi hawakusoma, kwa wanaweza kuwaviringa viringa kiasi ambacho imefikia wakati Waislamu wanaamua kujiendea zao kwa wachungaji sasa.
Allahu akbar. Naam. Naam. Mm. Ni sahihi, ni sahihi.
Wanaamua kwenda kwa wachungaji sasa, alafu baadaye unageuka tena kuanza kuwatuhumu, wanakwenda kuombewa.
Ni sahihi.
Si wewe umewakataza, kila mmoja ni mshirikina, kila mtu ni mshirikina.
Ni sahihi kabisa.
Haya, tufanye nini sasa?
Tumeona mpenzi mtazamaji, hichi ambacho Sheikh anakizungumza ni sahihi kabisa. Mfumo wa Uislamu mara nyingi umekuja kwamba unapofungwa njia, panapofungwa njia, basi Uislamu unafungua njia, yaani njia hii usipite, basi wakati huo inatakiwa upite hapa. Ndio maana ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza kwamba watu wasizini, lakini kuzuia kuzini tendo lile lile ambalo watu hulipata kwenye zinaa, Allah akatoa nafasi oeni, kwa maana ukioa utapata tendo lile lile zuri katika njia sasa iliyokuwa sahihi.
Sah. Sah. Sahih.
Lakini wakati mwingine usiibe, tukaambiwa msiibe, basi kama msiibe fanyeni kazi, fanyeni biashara, maanake kuna namna ambayo ukiiba utapata pato lisilokuwa sahihi.
Tayib.
Sasa fanya kitu kimoja, fanya kazi au fanya biashara, utapata riziki yako iliyokuwa nzuri. Cha ajabu, hawa watu wameandaliwa maalum ili kuja kuiharibu nguvu ya Waislamu, kwa sababu tayari hii ni elimu, ni fani, na fani hii ni ngumu. Mtu mbugira mbugira hawezi akaja akaelewa hata kidogo. Sasa anapoona mtu hawezi kuifahamu hii, yeye hajui, ndipo anapokuja moja kwa moja na maelezo ya kwamba hii kitu haifai, ni shirki, hii kitu ni haramu, haifai kabisa kwenda, utapeli, tapeli.
Utapeli, ni utapeli.
Yani hajulikani tapeli ni nini, haramu ni nini, ushirikina ni kitu gani. Hichi kitu nakwambia ndugu yangu, zinduka. Ni watu ambao hawapendi watu wasaidiwe, kwa sababu wao hawajui na wanahisi kwamba wanaosaidia wanapata fedha. Nikwambie, fedha kupata ni haki yetu.
Sah.
Sisi sio maskhara, ni kweli kabisa. Fedha tunapata kwa sababu tunawasaidia watu, na hiyo liko wazi kabisa na wala hatufichi kwamba watu wanasaidiwa na wanasaidika na sisi fedha tunapata.
Watu sah.
Kwa wakati mwingine mahasadi na chuki ni kuona tu maana bwana wao watakuwa wanapata.
Sah. Alafu kitu kingine, al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra ad-Dishti, kuna watu wanaweza akachukua advantage.
Naam Sayyid. Naam Sayyidna.
Mathalan, kaja kwako ukamfanyia tiba, bahati mbaya hakupona.
Mm. Mm. Mm.
Hii mtu anachukua advantage ya kwamba kaibiwa au katapeliwa.
Katapeliwa. Mm.
Hizi ni fikra ndogo sana, na mtu mwenye fikra hizi maana yake huyo ndo mshirikina namba moja, kwa sababu unapokwenda kwa mwanadamu mwenzako akufanyie katika kile anachokijua, basi fahamu kuna idhini ya Mwenyezi Mungu ya jambo lako ili liwe, au idhini ya Mwenyezi Mungu katika jambo lako ili lisiwe.
Mm. Mhm. Hakika.
Haya ndo mambo jinsi yalivyo.
Hakika.
Ukimsoma bwana mkubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti yeye ana maneno anasema, nuallilu bidawai idha maradna fahal yashfi min almauti addawa wa nakhtaru tabiba fahal tabibu yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada wama anfusuna illa hisabun wala hasaratuna illa alfana.
Naam. Naam. Mm. Mm. Allahu Akbar.
Anasema bwana mkubwa, nuallilu bidawa, tunatumia madawa ya kila namna, idha maradna, pale ambapo tunapopatwa na maradhi, tunaumwa. Sasa mtu anayeumwa ninatakiwa lazima atafute matibabu, ndio utaratibu wa dini namna ulivyo.
Matibabu. Naam.
Idha maradna, pale ambapo tunapoumwa.
Mm.
Sasa akauliza swali, fahal yashfi min almauti addawa?
Mm.
Akasema je, pamoja na kutumia aina mbalimbali za madawa yaliyo bora na mazuri sana, je, madawa hayo yanaweza yakaponyesha madawa hayo mtu asiweze kufa ikiwa Mungu akadiria mtu huyo afe?
Mm. Jibu ni kwamba haiwezekani.
Sahihi kabisa.
Mm. Mm.
Maana yake ikiwa kama Mungu amekadiria wewe ufe, tumia madawa ya kutoka India, tumia madawa kutoka Japan, tumia madawa kutoka Marekani, tumia kutoka popote pale panapofahamika ya kwamba madawa yao ni bora na yamethibitishwa na wakemia wa dunia, acha wa nchi husika, wa dunia Wamethibitisha yako safi ya madawa katika maradhi fulani. Ikiwa kadari ya Mungu kwako ni kufa, hakuna namna, we lazima uondoke tu. Ndivyo jinsi ilivyo katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini akasema wanakhtaru tabiba, na tunachagua sana daktari bora na fundi alokuwa bora katika masala ya tiba. Kisha akasema fahali tabib yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada.
Ya Allah.
Lakini akasema je, ni kweli daktari bora mwenye maalumati mazuri mwenye fani zilizokuwa nzuri, huyu anaweza kuchelewesha ule muda alioupanga Mwenyezi Mungu huyu mwanadamu aondoke? Anaweza kweli huyu daktari?
مش ممكن غير.
Swali linakuja, majibu yake yanakuja sahihi ya kwamba haiwezekani.
مش ممكن. Haiwezekani.
Awe daktari mzuri atakavyokuwa mzuri, awe na taaluma bora itakavyokuwa bora, aitumie taaluma yake kwa umakini kwa namna atakavyoitumia, ikiwa muda umefika, daktari yoyote hakuna uwezo wa kuweza kuchelewesha masala haya. Kwa hiyo al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra kisha akamaliza na kusema wama anfusuna illa hisabun, hizi pumzi tunazozitoa sio zinajiendeendea, zimekadiriwa kwa mahisabu maalum aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam Sayyid.
Wama hasaratuna illa alfana, na haukuwa mwisho wetu sisi wanadamu ni kuondoka tu hapa duniani katika hali za namna hiyo. Maana yake ni nini kuyasema maneno haya?
Naam.
Ni pale ambapo hao wahuni ambao wanaopiga kelele wahasadi zinapowaingia na zikawajaa, wanawatangazia watu wale matapeli wale wachawi washirikina wale.
Naam.
Haya ni mambo ambayo ukimwona mtu wa namna hiyo, jua sio kwamba kuna shirki hapo panapotuhumiwa.
Allahu Akbar.
Hasadi imemkaa kwa sababu inajua tunapata pesa. Sasa na wewe ujifundishe mzee, jifunze tiba.
Usaidie watu.
Baada ya kujua tiba, saidia watu na watu wataona kazi yako na watakupa fedha. Ndio mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Na si fedha tunapokea mzee sana, tunapokea sana.
Hakika.
Na kuna mtu mwingine hata umwambii mwenyewe tena anatoa, mashallah.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu anajalia kila la kheri.
Naam.
Sasa kuna majitu yako hivyo, al-akhi Sheikh Sabasi wal Kubra, yanawapandikiza watu ya kwamba tiba ni ushirikina.
Naam. Sheikh Yusuf, kwanza nikuombe wa Sheikh Diwani hapo ulipozungumza hapo kwenye swala la kutokufanikiwa watu na kuwapa watu wanaowasaidia jina la utapeli, labda hapa tupeleke vizuri.
Naam. Sah. Sah.
Tapeli ni nani?
Sah.
Tapeli ni yule ambaye pengine labda amekuambia nitakufanyia kazi, nitakusaidia kwenye jambo lako, halafu kisha baada ya hapo ikawa wewe mtu akatoa sehemu yake ya fedha, alafu yule mtu akawa asifanye chochote, akawa amechukua pesa na baadaye hakufanya chochote.
Sahih. Sah. Sahih. Chochote sahih, naam.
Hapo utasema huyu mtu maana ile pesa ameichukua khadaa kwa ajili ya kumtapeli yule mtu ambaye alitoa.
Sah.
Lakini mtu akisema bwana, kazi yako hii, bwana, tiba yako hii ni kiasi fulani, jitahidi utoe nikusaidie, na mtu akatoa, alafu kisha kazi ikafanyika kweli kweli kwa uhakika wake, ikafanyika kazi, juhudi zikafanyika na watu wakaziona, na yeye mwenyewe akaona juhudi kufanyika, kuto kufanikiwa katika majibu, tunakwenda kule kwenye minna dua wa minna Allahi alijab.
Sah. Naam. Sah. Juhudi zikafanyika. Wa min Allahi al-ijaba. Sah.
Sisi kazi yetu ni kuomba dua. Anayetoa majawabu, anayemiliki majibu ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hii lazima lifahamike. Sheikh Diwani.
Wanasema al-ijtihadu la tafuqu al-qudra.
Naam.
Siku zote jitihada huwa hazipiti kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Bali katika yale tunayoyafanya ni kumwambia ya Rabbi, ikiwa kudura yako iko hapa, tunakuomba ibadilishe Mola wetu katika hali za namna hiyo.
Nimeona mtu mmoja alinitumia clip yule shekhe ina mafundisho pia.
Sah.
Wazungu, ilikuwa nchini Amerika, kuna mgonjwa alikuwa kwa mahututi sana.
Sah. Naam.
Wao wakatamani waone ile roho ya yule mgonjwa inavyotoka.
Sah. Inavyotoka. Sah.
Wakamtia kwenye chumba kimoja kidogo tu, wakafunga kamera za kila aina zenye uwezo ule wa ajabu, na kamera nyingi mno ilikuwa zinamwangalia yule mgonjwa.
Sah.
Lengo lao wanataka watazame wakati roho inatoka, kamera zisome, zione inatoka tokaje na ikoje, katika maumbile gani.
Sah. Sah. Ipo katika maumbile gani? Sah.
Sasa imefikia wakati wamekaa wanasikilizia yule mgonjwa kafa, wanacheki mgonjwa ameshazima.
Wanakwenda sasa kuchukua kamera zao waweze kuwasha, wazumu, wafuatilie kuona ikoje. Kila kamera walioifungua yenye uwezo wa hali ya juu kabisa ilisoma zero, hakuna ilichoona chochote.
Sah. Zero.
Huyu ndiye Allah, na umahiri wao na uwezo wao na taaluma zao, pale pale roho ilitoka pasi na vyombo vyao kuona, pasi na wao kufahamu.
Sah. Chochote. Sah.
Maana yake hizi kazi pamoja na kuzifanya, tuelewe hatuna daraja ya Mungu sisi, hatuna cheo cha uungu. Tunafanya dua, tunafanya matibabu, anayedhamini matokeo ya hayo matibabu na hayo kazi ambayo tutakayofanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayesema iwe isiwe, kwa muda gani, kwa muda upi, tusubiri kwanza, anakupa sasa hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunahakikisha tunafanya kwa itikani, kwa ujuzi, kwa yakini, kwa maarifa yanayowapa hasadi hao ndugu zetu ambao wanatoa povu katika namna moja ama nyingine.
Sah. Al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, wallahi mi wanaona raha sana tunapokuwa pamoja katika kipindi, na naamini kuna wale vipenzi wetu wanapoiona hiyo wanasema mashaallah, huwa wanafurahi sana.
Naam Sayyid. Naam. Mashallah, wanajua kwamba hapa tumekamilika.
Sah. Katika hili suala kuna baadhi ya hawa mahasidi, watu wenye hasad. Kuna wakati tulitoa darsa likaelezea masala ya milh, chumvi. Hii chumvi namna unavyoweza kuitumia biidhnillah ikaondosha mabaya mabaya, yakiwemo masala haya ya mikosi. Tunapozungumza mikosi na nuksi, maana yake ni mtu kuvaliwa na kitu ambacho kinachoharibu kila mpango ambayo mtu anauendea, na akiharibu mpango isipokuwa biidhni la, kwa idhini ya nani?
Kitu chake.
Ya Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Na sisi ndio ambao tunaomba idhini hiyo hiyo ya Allah iondoshe kile kinachoharibu mipango kwa idhini hiyo hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa kuna watu wakakurupuka matumizi ya chumvi, ushirikina na utapeli.
Naam.
Yaani hawa majitu hasadi zitawaua vibaya, hawajui ushirikina ni nini.
Allahu akbar. Ni nini?
Ukimwambia naomba definition ya shirki kupitia hicho unachokisema, hana zaidi ya uongo uongo na porojo za ajabu ajabu. Pili, ukimwambia anakuambia hiyo ni utapeli. Ukimwambia naomba definition ya utapeli, hana, bali ni utapeli ni zile fikra zake yeye zilizomtawala, kwa kuwa ndio matendo anayoyafanya yeye kuwatapeli fikra za watu, basi ndipo anachukua na yale anampandikizia mtu katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa msikilize Ibnul Qayyim.
Hapo sasa ndo nataka mje.
Sasa Ibnul Qayyim yeye kaeleza sasa kile ambacho hawa wahuni wanachoita utapeli, hawa wahuni wanachoita ni uchawi, na wanachoita pia ni shirki. Msikilize Ibnul Qayyim katika kitabu chake Atibu An-Nabawi. Sikiliza sasa jinsi alivyoongelea hiyo mikosi na hizo nuksi, namna ambavyo zinavyokwenda kuondoshwa kwa kupitia chumvi katika hali za namna hiyo.
Chumvi.
Sasa huyu naye mnamuita nani? Mshirikina. Alafu yalivyokuwa majitu ya hovyo haya, linaweza likaacha haya maneno ya Ibnul Qayyim, linashughulika na Yusuf Diwani na Sheikh Sabasib el-Kubra, yani linawashambulia hawa badala kushambulia hoja ya shekhe wake.
Shambulia hoja ya shekhi wako Si tumenukuu.
Ndivyo yalivyo. Aiwa, yani ndivyo alivyo, anahama kuacha kutazama hoja ya shekhe wake, anakushambulia wewe uliosema hiyo hoja ya shekhe. Ndivyo alivyo hawa, hasadi zitawaua hawa.
Allah.
Msikilize Ibnul Qayyim, yeye anasema nini?
Naam.
Ibnul Qayyim anasema almilhu yaslahu ajsama nnas wa at'imatihim. Anasema hii chumvi kwanza, namna ilivyo, ina tabia ya kutengeneza vizuri miili ya watu.
Naam.
Tena cha ajabu hakusema biidhnillah, yeye kasema chumvi yenyewe inatengeneza miili ya watu. Chumvi yenyewe inatengeneza miili ya watu.
Naam.
Hakusema biidhnillah au hakusema masha Allah, akitaka Mungu ndio itakuwa hivyo. Hakusema, yeye kasema chumvi yenyewe ina uwezo wa kutengeneza miili ya watu.
Naam.
Wa at'imatihim, lakini kadhalika na vyakula vyao vina uwezo wa kutengeneza miili ya watu.
Naam.
Lakini wayasluhu kulla shay'in, na anasema chumvi ina uwezo wa kutengeneza vitu vyote vikakaa sawa. Maana yake wale wenye nuksi na mikosi wakitumia chumvi, kwa mujibu wa Ibnul Qayyim, wana uwezo wa kutengeneza miili yao ikawa vizuri. Kama kuna vivuli vinavyoharibu matokeo bora kwao, Ibnul Qayyim anasema tumieni chumvi ili vile vivuli viweze kuondoka na matokeo yawe mazuri biidhnillah.
Naam. Wavuka damu. Mazuri.
Subhanahu, hiyo biidhnillah anasema mimi, lakini yeye kasema ni yenyewe tu hiyo inafanya bila hata ya idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo kama mshirikina, ilitakiwa mshirikina awe Ibnul Qayyim.
Ibn Qayyim Jauzia.
Unaona kazi? Lakini hapa hawasemi kama huyu ni mshirikina. Wanasema mshirikina ni nani? Ni yule anayenukuu yaliyosemwa na Ibnul Qayyim. Kweli hawa watu ni watu sawa sawa au hasadi zitawaua?
Hasadi zinawamaliza
Mimi ninachoshukuru hivi sasa ni kwamba darsa zetu hizi tunazozitoa watu wanafungukiwa sana na akili, zinawafungua sana.
sana shekhe, sana.
Kuna watu wengi wanasema kama ni hivi, wanawaonea kuwaita hawa washirikina.
Sahihi kabisa.
Tungetarajia kuona wanaanza kwanza kwa wale kina Ibnul Qayyim, lakini hawawaiti, alafu wanawaita hawa wanaonukuu hayo ya kina Ibnul Qayyim. Hawa wahuni bana, tunaachana nao sisi, tunaungana na kina Sheikh Yusuf Diwan. Mara ngapi watu wanatuambia maneno ya namna hii?
Alafu tunapokea simu nyingi kwa watu.
Sah.
Mfano kuna mtu mmoja anasema bwana, katika vipindi vyenu sisi tunaangalia, kwa sababu watu wana akili zao kwenye utazamaji huu.
Sah.
Kuna watu wengine wamejiacha akili zao kuwa ziko huru.
Huru kabisa, sahih.
Wanasema tunapotazama hata mashambulizi ya comment hawa watu, tunaona kwamba hatuoni hoja, hatuoni kwamba pengine labda mtu ametoa hoja, tunaona ni matusi, kejeli na kashfa.
Sah. Tunaona matusi tu na kejeli. Sahih.
Maana yake kumbe vilivyozungumzwa viko sahihi, isipokuwa namna ya kuvirudi hawawezi.
Ni sahihi, sahihi.
Kwa hivyo hii inaashiria kwamba watu sasa wanafungukiwa.
Ndio maana wameamka vizuri. Naam.
Watu wanasema tunakwenda kwenye dua na Sheikh Yusuf Diwan, Sabas El Kubra na grupu yetu hii, watu sahihi kabisa, njoo watu wakusaidie.
Sah. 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 Wayasluhu kulla shay'in, anasema na chumvi inatengeneza kila kitu.
Na
Ibnul Qayyim huyo anasema kadhalika yukhalitu hatta dhahabi walfidda, na hata chumvi ukitaka dhahabu ing'ae na fedha iwe safi, Ibnul Qayyim anasema chumvi inafaa kufanya hivyo.
hivyo.
Kinyume chake, hata mwili wako ukitaka uwe safi uwe vizuri kabisa, kwa mujibu wa Ibnul Qayyim anasema tumia chumvi we mzee katika hali za namna hiyo.
Naam.
Anakuja mtu ambaye hajui usiku una rangi gani wala asubuhi ina nuru ya namna gani, anakuambia kutumia chumvi shirki, shirki ile shirkina. Subhanallah, nyinyi mtakwenda kuchomwa na hasadi zenu nyinyi katika hali za namna hii.
Allahu Akbar.
Sasa jamani, tumieni chumvi. Nataka nitoe maalumati ya chumvi, mtumie chumvi iwasaidie insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wadhalik, anasema Ibnul Qayyim, na hayo yote anna fihi quwwatun, ndani ya chumvi kuna power, kuna nguvu.
Sawa sawa.
Maneno ya nani? Ibnul Qayyim anasema ndani ya chumvi kuna nguvu.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Tazilu dhahaba safara, ambayo nguvu hiyo inaweza kuizidisha ile dhahabu kuwa ni yenye kung'ara katika ule umanjano wake.
Naam sasa.
Walfidda bayadan, lakini kadhalika na ina uwezo ya kuizidisha ile fedha kung'ara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni Ibnul Qayyim huyo, anasema kuna pawa na nguvu.
Allahu Akbar.
Sasa kama chumvi ina pawa na nguvu ya kusafisha dhahabu, ina pawa na nguvu ya kusafisha fedha, vipi isiwe na pawa na nguvu ya kusafisha mwili wako? Twende sambamba, tutakwenda tutayaona hapa hapa katika maneno haya ya Ibnul Qayyim al-Jawziyya. Ili ukikurupuka matumizi ya chumvi ni ushirikina, anza na shekhe wako huyu katika hali za namna hii. Ndio sisi watu tunakaa pembeni tunatazama, tunabakia kucheka, tunasema katika watu wenye akili ndogo ambao wanafaa kurehemewa washajifia ni hawa wanaokurupukia majambo ambayo wao sio watu wa majambo hayo. Akasema wafihi, na ndani ya hiyo chumvi jalau, ina utakaso wa hali ya juu. Chumvi ina utakaso, jalaun, ina utakaso wa hali ya juu wa tahlil, na inayayusha yayusha yale mabaya mabaya yaliyo katika miili yetu na katika mazingira yetu.
Chumvi hiyo. Allahu Akbar.
Chumvi ina utakaso, inatakasa mambo. Chumvi ina tahlil, inayayusha yayusha mauzauza katika miili yetu. Ibnul Qayyim huyo anasema maneno haya. Haya maneno akiyasema Yusuf Diwani, wanakurupuka wahuni na wanakurupuka wenye hasad Na wanakurupuka wasio na maarifa ya tiba, shiriki ile. Aja wana hatari sana. Mimi nashukuru kuna watu sasa wanaamka wanasema alhamdulillah, aiwa, kwamba shekhe umetuwekea vitu wazi kabisa, umetusemea kwa ufasaha mkubwa.
Wanaelewa. Alhamdulillah.
Ili mtu awe mkweli aanze na shekhe wake kwanza.
Sahihi.
Lakini kadhalika wa idhhabu lirutubati alghalidha, lakini kadhalika chumvi namna ilivyo huwa ina tabia ya kuondosha unyevu unyevu ambao alghalidha, ambao una uwezo wa kutengeneza maradhi katika mwili. Alghalidh ni kutengeneza maradhi katika mwili wa huyu mwanadamu.
Maradhi. Sasa.
Watanshifu laha, lakini kadhalika na kuyaondosha maradhi mwilini, chumvi hiyo, ambapo hawa wanatuambia annafiu wa adharu huwa Allah, ambaye mwenye manufaa, mwenye kuleta manufaa kwa waja wake na mwenye kuleta madhara ni nani? Ibnul Qayyim anasema chumvi inaweza kufanya hivyo pia, inaleta manufaa na inaondoa madhara.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Ibnul Qayyim hapa hawasemi mshirikina, mwanachuoni mkubwa kabisa huyo.
Hatari. Hatari sana. Akisema
Haya, na sisi tunanukuu maneno ya mwanachuoni mkubwa, nyewe mnasemaje hapa? Jamaa namna gani? Sasa sikiliza, akuishia hapo. Anasema watakwiyatu lilabidani, pia chumvi inatia nguvu katika mwili. Yaani kama mtu mwili wake umekosa nguvu atumie chumvi. Kwa utaratibu gani ndo nataka nije nikuelekeze sasa. Huyu ni Ibnul Qayyim ujue. Yaani ukiwa na fani ya masala ya tibi utaelewa vizuri sana katika kile ambacho anachokisema. Leo aje mtu mwagize leta chumvi ya mawe, anakurupuka mtu, shirki hiyo, chumvi ishakuwa shirki, chumvi. Mmetoa wapi nyinyi?
Yaani shirki sasa hivi imepoteza kabisa ile taarifa yake.
Haijulikani kabisa shirki ni nini. Taarifa ya shirki sasa hivi hata haijulikani. Shirki ni kile kitu ambacho mtu yeye hakijui, basi hapo hapo inapewa hukumu shirki, au hakitaki, hii shirki, shirki, shirki.
Au hakitaki yeye.
Uliza.
Soma, acha ujinga.
Kwa nini usiulize wenye jambo lao?
Soma.
Haya, sikiliza sasa maneno haya. Anasema wamanaa min ufunatiha, lakini kadhalika na chumvi namna jinsi ilivyo huwa inazuia ukudhoofu kwa mwili. Yaani udhoofu mwili, chumvi inazuia, inataka ubakie kuwa strong, kuwa imara.
Uwe changamfu.
Tena wafasadi hana kuharibika kwa mwili, chumvi inazuia kuharibika kwa mwili. Sawa. Lakini kadhalika wanafaha min aljarbi almutaqarrih, pia chumvi namna ilivyo huwa inaondosha ukungu katika sehemu ya majeraha. Chumvi hiyo. Huyu anasema nani? Ibnul Qayyim. Na biidhnillah kusema, ikasema chumvi ndio mtendaji mwenyewe katika hali za namna hiyo.
Wa hayo.
Sasa basi ni ndefu kidogo na kwenda hapa katika hali za namna hiyo. Wayamna alquruha alkhabithati min alintishar, na chumvi huwa ina tabia ya kuzuia, yani ya kuondosha yani majeraha ambayo yenye kansa au yenye sumu ambayo yanayoenea yanayotembea katika mwili.
Ambaye anatembea tembea na.
Chumvi ina tabia ya kustopisha hayo. Ni kufanyaje?
Naam.
Kula ile chumvi, we utaumia, utaumia. Mtu mmoja aliwahi kuona almusaddas, bastola, akaambiwa hii bastola ina uwezo wa kuua simba. Basi na yeye akachukua bastola kaingia porini bwana. Kaingia porini bila kujua ile bastola kuua kwake simba inafanyaje ili simba aweze kuuawa.
Kuuawa.
Hajui kama inatakiwa ndani yake iwe na risasi, lakini kadhalika na mpigaji awe anajua ni nini kitufe gani kibonyeza wa kitufe hicho kinaruhusu ile risasi iweze kutoka kwenda kumshambulia adui.
Iwe na risasi na hawe na shabaha pia.
Nawe na shabaha pia, na inawezekana na ilmu ya kuitumia awe nayo katika hali za namna hiyo. Yeye sasa alipoambiwa tu inaua, akachukua hayo maneno inaua, naye akashika hayo maneno kaenda nayo porini. Watu wanakuja wanamkuta anakaribia kumalizika na kuliwa na wanyama wakali, na bastola yake anayo, hakurusha hata risasi moja kwa kuwa hajui inafanya kazi gani katika mazingira kama haya.
Sahihi.
Sasa ndio ilivyo, unapoelezwa habari za chumvi usikurupuke tu na kwenda dukani na kwenda kununua chumvi. Lazima kwanza yapatikane maalumati ya hiyo chumvi kwa tatizo lako husika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii inazuia wayuhadhiru albaraz, lakini kadhalika ina uwezo mzuri wa kuzuia yule ambaye anatokwa na kinyesi mara kwa mara.
Naam.
Chumvi ina nafasi bora ya kuyafanya hayo. Sasa wa idha dulika bihi butunu ashabi alistisqa, Lau kama itachukuliwa chumvi na akasuguliwa kwayo, wale watu wenye tatizo la kujaa sana kwa matumbo kwa sababu ya maradhi ya ini, akawa katika hali ya namna hiyo, basi nafaahum. Ibnul-Qayyim anasema hii inawapa manufaa sana, wananusurika sana hawa watu katika hali za namna hiyo. Lakini wayunaqal asnanu, na husafishwa meno kwa kutumia chumvi.
Chumvi.
Wayadfau anha alufunat, na huondosha matatizo. Wayashuddu litha, na inatia nguvu katika fizi. Wayaqwiha, na kuifanya kuwa na nguvu. Wa manafiuhu kathiratun jidda, na manufaa yake sio hayo tu. Ibnul-Qayyim anasema ni mengi sana ya kila namna katika matumizi ya chumvi. Leo anapoambiwa mtu chukua chumvi nenda kaichome pale nyumbani, anakuja shirki shirki. Ah! Wallahi hawa jamaa watu wa hovyo sana.
Unajua, sasa hapa hebu jiulize, kuchukua chumvi kuichoma hiyo chumvi ishakuwa shiriki. Shiriki hapo iko sehemu gani? Naona kama kuna haja ya kutafakari sana. Tunatengenezewa mazingira ili tukose mahala sahihi pa kwenda kusaidiwa. Huyu mtu anayekuambia haya maneno ni mtu anatakiwa umuone ni adui namba moja, kwa sababu anatengeneza mazingira kama haya.
Shekhe, yani kutengenezwa kwa haya ni kuwatoa watu katika dini ili watu wakatafute namna ya kwenda kujisaidia kwa kina Mwamposa na watu wengine. Ni makusudi kabisa, ni genge maalum kabisa kwa ajili ya kuwatoa watu katika njia sawa sawa ya kusaidiwa ili waende katika njia isiyo sawa.
Ni mpango maalum.
Kwa lugha nyingine ni mpango mkakati wa kuwatoa watu katika Uislamu na kuwapeleka katika upande wa pili. Leo nenda katika mikesha ya hawa Wakristo wanaofanya mikesha yao, angalia idadi ya Waislamu utakayowakuta kule, wapo kwa ajili ya matatizo yanayowasibu, wanakwenda kuombewa kule, sio kwa wengine wanapenda. Ni baada ya kuwa kila wanakogusa wanaambiwa pale hapafai, mshirikina yule.
Hapafai kwenda. Hakuna.
Matokeo yake wanaamua kwenda kuombewa kwa wachungaji, na dhima mtaibeba nyinyi ambao mnafanya mambo haya katika hali za namna hii.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa.
Ni hatari sana hii,
Na hata povu huzikuti povu zinatoka katika vinywa vya watu katika hilo, lakini tu itokezee sisi tumefanya jambo ambao ni Waislamu wenzao kwa kutengeneza mazingira ya kuwasaidia.
haitokei.
Kelele na povu za watu wenye hasad zinatoka kila wakati kuonesha kwamba watu tuzinduke.
Alafu wana lugha yao, uganga, uganga.
Tuzinduke. Mganga mganga
Sasa mganga ndo nini sasa? Alokuambia uganga maana yake haram nani?
nani sasa? Mganga ana shida gani?
Jamaa, Ibnul-Qayyim kaandika tabu zima la uganga, tena kalita atibu, tabu zima la uganga.
Tibu.
Hawaendi kule kwa Ibnul-Qayyim, kule safi. Jamaa hatari hawa, wala hasadi mbaya hawa watu sijawahi kuona.
Sasa eti wao wanahisi kama eti mganga wewe kwamba ile itakuwa sisi ndio yatudhofu.
Kwanza mi binafsi niwaambie, na nishawahi kuambia na ninawaambia tena, katika vitu ambavyo haviniumizi kichwa, hiyo kuitwa mganga, mi naona burudani sana. Mshirikina burudani sana, mchawi burudani sana kwangu, tapeli burudani sana kwangu. Ingekuwa haya mambo ninayo kweli, ingekuwa inaniuma sana, lakini haya mambo sina. Unayasema wewe, unayasema ndio unayasema wewe kunipandikizia mimi. Sasa mimi nakasirika kwa lipi? Au yani nashangaa nini yani? Kwangu mimi burudani, yani nyewe tafuteni tu matusi mapya. Kwa haya ya zamani yashazoeleka.
Ni muda sasa mpenzi mtazamaji wa kutafakari. Nasema na wewe ambaye umeacha akili zako huru, ifike sehemu tafakari. Sheikh Yusuf Diwani hapa tutakuwa na jambo la kumdai. Chumvi zinatumiwaje?
Sawa.
Sheikh hajatufungulia. Nadhani anakusudia kwamba darasa lijalo atafungua matumizi ya chumvi.
Na darsa lijalo wakati tunaanza kufungua hayo matumizi ya chumvi, ndio tutaanza kueleza taarifu za shirki ni nini, ili wahuni hawa wasio wanaopandikizia pandikizia watu katika vitu ambavyo havihusiki wala havimo kabisa katika kinachoitwa ushirikina.
Naam. Naam. Sahihi. Sahihi.
Eywa.
Hilo ni jambo ambalo natafakari sana, na wewe tafakari sana kwamba ni wakati umefika wa kuweka akili yako huru. Haiwezekani kwamba eti Waislamu wote iwe ni hawafai, fulani yule mshirikina, fulani mshirikina, alafu ifike mwisho wa siku watu na matatizo. Kawaida iko hivi, na kuacha na kitu ambacho kielewe ni kwamba mwanadamu endapo atakapofikwa na matatizo mazito na ikawa haoni njia sahihi, haoni njia mbele yake, hajapata njia sahihi na salama ya kutatua shida yake hiyo, hufika sehemu mwanadamu akaamua kutafuta suluhisho Kwa njia yoyote ile, hata kama haitakuwa sahihi, maadamu ataamini kwamba hii inaweza ikanisaidia. Na hii ni hali ngumu ambayo ikiwafika watu, kuna watu wana matatizo mazito na hawajui wanafanyaje, itakuwaje. Inafika sehemu wanaamua bora sasa wakatafute suluhisho sehemu zingine ambazo ni mbaya kabisa, pasipokuwa na utaratibu uliokuwa bora wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tunasema amkeni, sehemu sahihi ni hizi ambazo tunakuiteni kwazo. Nikwambie wewe ambaye una mitihani, una matatizo, uko Dar es Salaam, uko wapi, usipate shida. Ambao mpo nje ya nchi, namba za Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu ni hizo hapo. Wewe piga tu simu kwa WhatsApp, sema una shida gani, unahitaji nini, utasaidiwa hapo hapo ulipo. Na wale ambao mpo nchini Tanzania, fahamuni kwamba Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah waraahu anapatikana vyema katika zawia yake maalum, kwa maana ya ofisi maalum. Natumia lugha ya watasawufu, wanajua zawia maalum, ofisi maalum ya shekhe ambaye ni markaz maalum, inapatikana hapa Mbagala Kizuiani, opposite kabisa na fensi hii ya jeshi hapa Kizuiani. Manake ni wewe tu kupata nafasi ya kuja, au namba hizo hapo, piga tu simu, uliza, eleza unataka nini, utafika moja kwa moja na huduma utapatiwa kama kawaida. Langu jina ni Dr. Sheikh Sabas Al-Kubra. Nikukaribisha kipindi kijacho, tutaanza hapo maalumati ya chumvi na shirki ni nini, watu waweze kuelewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.